Hali ya usalama imekuwa ikidorora katika kaunti ya Samburu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayodaiwa kutekelezwa na vijana. Wazee wa koo tisa za kaunti ya Samburu wametishia kulaani wanaotekeleza uhalifu katika kaunti hiyo iwapo hawatakoma kuhangaisha wananchi.
Jumamosi ile ingine tutakuja kulaani wale watoto ambayo wamekuwa sasa wakimwaga damu ya Msamburu mwenzake.
Arika hii ya vijana kidogo kidogo, tunafanya kazi na hawa, tunafanya amani na hawa. Wale wengine wale waisi wote tutamaliza wote na hii ulimi yetu, usione kama ni kidogo.
Pisi ni ya na kulanga nyama. Pisi tumeomba asukule nyama leo, asukule kesho mpaka Jumamosi.
Kulingana na wazee wa Samburu, laana inayotolewa na wazee ni hatari, kwani ni sawa na ile ilitumika hapo awali kukomesha matatizo yaliyokumba jamii ile.
Wanajaribu kujitokeza kuoa wengine ama kuchukua ng'ombe wengine. Tumelaani leo siku ya leo, hatutafanyika na hiyo laana imekuwa ikifanyika jadi tangu Samburu ipatikane, na hiyo laana imekuwa ikikomesha kila kitu.
Vilevile wazee hao wamewalaumu wazazi kwa kutowalea watoto wao kwa njia za maadili mema, huku wakisema watawalaani wazazi wanaowalea watoto kwa njia zisizofaa.
Wazazi ambaye hao watoto ambaye ni wanatoka hawa ni wahalifu ambaye watoto wao ni wahalifu. Wazee wamesema kwamba ya kwanza pia hao watalaaniwa na ya pili pia hao watachukuliwa hatua kama huyo mwizi ambaye, kwa sababu yeye ndio anafuga hiyo mwizi. Kwa hivyo kama ni mtoto yako ndio mwizi, wazee leo wameamua hata wewe mwenyewe ni mwizi.
Inasubiriwa kuonekana kama wazee wa jamii ya Samburu watawalaani watu wanaomwaga damu ya binadamu na kuiba mifugo. Brian Mutua, Undugu TV.